Fisi ni mnyama aishie mbugani ambaye ana sifa nyingi kwa wanadamu. Pengine hii ni kutokana na kutokeza katika simulizi nyingi tulizokuwa tukijifunza katika hadithi pindi tulipokuwa shule ya msingi, au umaarufu wa jina lake la Bwana Afya wa Porini. Hii ni kutokana na sifa yake ya kula mizoga, lakini pia ni mnyama ambaye amepata sifa nyingi za kuwa bwege kutokana na kushambuliwa sana na sungura katika hadithi hizo tulizokuwa tukijifunza shule ya msingi. Karibu sana, hii ni 10 over 10 ya Rick Media, na leo kupitia 10 over 10 nitakupa sifa 10 za Bwana Fisi ambazo pengine ulikuwa huzijui kabisa au ulikuwa hujui kama fisi ana uwezo wa kuwashambulia wanyama wengine. Mimi naitwa Sarafina Jerry, niko na Tecno Mobile Tanzania, lakini pia niko na Lifeline Technology kwa ajili ya kukusogezea sifa 10 za Bwana Fisi. Fisi ni mnyama maarufu na pengine ndiyo mnyama pekee mwenye kufahamika zaidi bara la Afrika, hususan Tanzania, kwani mbali na kutokea katika hadithi, lakini pia mnyama huyu baadhi ya makabila humtumia wanapocheza ngoma za asili, lakini pia ana sifa ya kuhusishwa sana na imani za kishirikina. Baadhi ya jamii anapoonekana hupigwa mpaka kufa kwa imani kwamba ni mtu ambaye anakuwa amejibadilisha katika muonekano wa fisi. Pamoja na kwamba ni mnyama ambaye jina lake linakuzwa sana kwamba ana tabia ya kula mizoga, lakini fahamu kuwa fisi ni mnyama anayewinda na hula nyama fresh kabisa kama ambayo anakula simba. Akikosa mawindo yake hufanya uporaji kwa wanyama wengine kama simba, na inapokosekana kabisa hata nafasi hiyo, basi akikutana na mfupa au mzoga, yeye hana neno katika hilo, anapita nayo tu. Wakati wanyama wengine wengi sana wakiwa wanaongozwa na madume, ukifika katika koo za fisi majike ndio viongozi. Lakini mbali na uongozi huo, pia fisi jike ana nguvu za mwili kuliko dume. Bahati walionayo mbaya sana wanyama hawa hupata tabu sana ya uzazi pindi jike linapojifungua. Watoto wao wengi hufa wakati mama yao anapozaa. Hivyo kama jike atazaa wakati dume halipo, ana nafasi kubwa sana ya kuzaa watoto wafu, kwani fisi dume hutoa msaada mkubwa kwa jike wakati wa uzazi, hasa kwa ulinzi. Sasa hizi ni sifa 10 za mnyama fisi, au wengi wanamfahamu kama Bwana Afya wa Porini. Kwanza kabisa, fisi huishi kifamilia na hujenga kabisa sehemu ambazo wao wanakaa. Urefu wao ni zaidi ya inchi 35 na huwa na uzito wa kilo zaidi ya 75, inategemeana na umri. Lakini pia huishi kwa zaidi ya miaka 20 na hubeba mimba kwa miezi 3 tu. Akizidisha ni siku chache sana. Huzaa watoto kuanzia 2 mpaka 4. Kichwa chake hufanana na kichwa cha mbwa, ila tofauti yao ipo katika muonekano. Fisi ni mnyama ambaye miguu yake ya nyuma ni mifupi zaidi, hivyo unaweza ukamgundua kwa jinsi anavyotembea na matendo yake. Huishi popote, sehemu kame, vichakani na hata sehemu ambazo zina majani yenye ukijani sana. Hivyo ni mnyama ambaye popote kwake ni kambi. So hiyo ni sifa ya kwanza ya Bwana Fisi. Lakini pia sifa yake ya pili ni mnyama mnyonge, lakini anaweza kupora chakula kwa wanyama wengine wakali kama simba, ambaye watu wengi wanadhani ndiyo mnyama anayeongoza kwa ukali mbugani. Fisi ni mnyama anayeweza kukimbia umbali mrefu sana kwa taratibu. Wewe unaweza ukatangulia kwa spidi 120, yeye akaja kwa spidi 30 tu na akakukuta tu ukiwa njiani umeanguka, aidha kwa kuishiwa nguvu au misuli kukaza, na hapo ndio huwa anafanya biashara yake kwa urahisi. Na sifa hii ndio watu husema eti fisi huwa anasubiri mtu adondoshe mkono. Wala sio kweli, fisi ana akili zake timamu. Sifa ya tatu, fisi jike huwa na mwili mkubwa kuliko dume. Kwa hiyo fisi jike huwa na maamuzi yote kuanzia mahabani mpaka mgawanyo wa kazi. Fisi dume ni mnyama mzembe tu, kwa hivyo huwa anatawaliwa na fisi jike. Sifa ya nne, fisi ni kiumbe asiye na mbio za kasi kama nilivyokuambia hapo mwanzo, lakini pia adui yake mkubwa ni mbwa mwitu, kwa kuwa huwapora nyama ambazo wao wanakuwa wametafuta kwa tabu sana, pengine hata kwa kuhatarisha maisha yao, lakini anapokuja mbwa mwitu huwa anawapora kirahisi sana. Kwa hiyo fisi ni kiumbe asiye na mbio za kasi, lakini pia adui yake mkubwa ni mbwa mwitu. Sifa ya tano ya fisi bana, hii itaegamia sana kwenye mawasiliano. Unajua kila wanyama wana njia ambayo wao huwasiliana. Sasa fisi yeye huunguruma, lakini pia hucheka, hutoa milio mbalimbali, inategemeana na sehemu aliyopo.
Na hiyo huwa ni lugha ambayo wanatumia kuwasiliana. Akifanya hivyo, wenzie wakisikia tu wanajua kuwa kuna jambo ambalo limemsibu mwenzao. Kwa hivyo hiyo ni njia ambayo wanatumia kuwasiliana wao. Huunguruma, hucheka, lakini pia hutoa milio mbalimbali. Unajua mtu mwingine anaweza akakwambia unacheka cheka kama fisi. Unajua fisi ukimwona muda wote kama anacheka cheka hivi. So ile ni njia ya mawasiliano ya hawa wanyama aina ya fisi. Lakini pia sifa ya sita ya fisi, fisi wana hasira sana. Unaambiwa fisi wakikosana kwa kuibiana chakula au kuibiana dume, kibinadamu binadamu tunasema kuibiana mwanaume. Kwa bahati mbaya na mmoja wao akawa ni mdogo, basi hupigana mpaka yule mdogo kufa. Na kama wao wanaopigana hapo wako sawa, lakini mmoja ni mnyonge, basi huyo mnyonge ni lazima akimbie. Wakati huo dume ubaki likishangaa tu na kushindwa kufanya lolote. Kama nilivyokuambia mara ya kwanza, fisi dume huwa kama ni mzembe mzembe fulani hivi. So wanawake wanavyopigana, yeye huwa aingilia, anakaa pembeni tu anaangalia wanavyopigana mpaka mmoja akimbie au mmoja afe, lakini yeye hana cha kufanya. So hiyo ni sifa ya sita ya bwana fisi. Sifa ya saba ya bwana fisi tena hii inakupa kama tahadhari. Usije ukathubutu hata siku moja kumvizia fisi kwa nyuma. Namna pekee ambayo fisi huitumia kama kujilinda ni kurusha kinyesi chake kwa ghafla. Na kama wewe unaenda kumvamia, yeye atakurushia kinyesi chake kwa ghafla, lakini pia yeye atachukua kama tahadhari kwake, na wakati wewe umeendelea kuchanganyikiwa, yeye atakuwa akikimbia. Mwendo wake ni ule ule mdogo mdogo, lakini anakimbia umbali mrefu sana. Kwa hivyo unaweza usimkute kwa namna moja ama nyingine, lakini ukimvizia kwa nyuma fisi, kitachokutokea hapo ni atakurushia kinyesi chake. Sifa ya nane bana, fisi ni muoga kwa namna moja ama nyingine, lakini uoga wake huisha akiwa na njaa kali. Kwa mfano, hawezi kuwinda binadamu mkubwa, lakini ikitokea suala la njaa kali huwa hajali umri wa mtu wala ni sehemu gani ambayo yuko huyo mtu. Kwa hivyo uoga wake mara moja tu unaondoka pindi pale ambapo njaa kali itamshika. Kwa hivyo ukikutana na fisi ambaye ana njaa kali, jua umeisha. Sifa ya tisa ya bwana fisi, unaambiwa watoto wake wanapofikisha umri wa miaka 2 tu, mama yao huwatimua nyumbani waende wakajitegemee. Lakini katika hili fisi dume huwa hawataki kusikia chochote, lakini pia hawataki kusikia habari za watoto wao, kwa kuwa wao huwa wanaamini watoto ni mali ya jike, yani ni mali ya mamao. Hivyo hawanaga msaada wowote na watoto wao kabisa. Huku mtaani kuna watu wana miaka mpaka 25 na bado wako nyumbani, madai bado ni watoto, lakini fisi wakiwa na miaka 2 tu mama yao anawatimua nyumbani. Jamani, hadi fisi wawashinde, mkajitegemee bana, umri umefika. Sifa ya 10 ya bwana fisi, unaambiwa anapokutana na watoto wa simba huwa anawaua pasi na huruma yoyote. Ila fisi huwa ni waoga sana kwa simba dume, yani huwa wanaogopa sana dume la simba. Wanaweza kuwasumbua majike wa simba watatu, lakini likija dume moja tu huwa linahakikisha mmoja kati yao anachechemea. Hivyo wanapomwona simba dume hupiga kelele sana za kupeana habari kuwa kuna hatari, lakini simba jike wao kwao si kitu, na watoto wa simba wakikutana nao wanawateketeza dakika 0, tena bila huruma yoyote. Kwa kumalizia nikwambie tu, ukikutana na fisi ufanye nini? Unaweza ukawa porini siku moja una hili wala lile, afu ukakutana na fisi huyu hapa, usijue ufanye nini. Sasa ngoja nikwambie ukikutana naye ufanye nini. Kwanza kabisa, kaa ukijua kuwa fisi sio mnyama wa kumchezea kabisa, na ana uwezo wa kukurarua vile vile kama wanyama wengine. Usije ukaanza kufikiria zile hadithi za shule ya msingi kwamba fisi ni mnyonge na nini. Tambua kuwa sungura mwenyewe akimuona fisi huwa anafungua njia vibaya sana, yani anakimbia, japokuwa si kiumbe ambaye anavamia moja kwa moja, yeye huuma kwa kuvizia. So unapokutana na fisi, jihami vya kutosha na uwe na silaha nzuri kama fimbo nzito, mawe yenye ujazo mzito, lakini pia usimpe nafasi ya kumuonesha unamuogopa, japokuwa kicheko chake kinaweza kukutia hofu maradufu. Ukumbuke kuwa anapotoa sauti hizo, mwenzie anaposikia hujua kuna jambo baya ambalo linamkuta ndugu yake. Hivyo hakikisha haumpi nafasi hiyo, vinginevyo wakiwa zaidi ya wawili, andika na wosia kabisa kwamba mimi hapa maisha yangu ndio basi tena. So kama ulikuwa unamchukulia poa fisi au namna gani vipi, sasa hivi umeshajua baadhi ya sifa za bwana fisi, na najua wewe utakuwa shahidi mzuri Wa hadithi zile ambazo tulikuwa tunasimuliwa shule ya msingi kwamba huyu ni bwege tu anakula mizoga, lakini anaweza kukutafuna hata wewe japo kwa kukuvizia. Hiyo ilikuwa ni 10 over 10 ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, ni cheki Instagram saa hii kama Sarafina Jerry Official. Till next time, this is Rick Media. Make sure unapita Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunafahamika kama Rick Media TZ. Hapa YouTube tunafahamika kama Rick Media. If God wish, tutakutana 10 over 10 inayofuata. Uwe na wakati mzuri. God bless you. Bye bye.